Tunakutana na baadhi ya abiria ili kupata kusikia uhalisia kwa kile ambacho wanakizungumza na kukilalamikia.
Unaweza ukaenda hoteli kubwa ukakuta chakula ambacho yani hata mtoto ashibi, unakuta bei yake labda ni shilingi 5,000, 10,000. Sasa na wasafiri wengi huwa walio wengi tunasafiri kwa shida mbalimbali.
Nimeenda kuulizia chakula, naambiwa chakula chips kavu 3,000, wakati mtaani tunaweza kuipata kwa buku jelo, maji buku ambao tunanunua mtaani jelo. Imebidi tu ninunue zangu soda na biskuti ambao hela yangu inatosha.
Unakuta hoteli iko nje kabisa ya mji, dereva ile anakwepa hoteli zote za mjini ambazo bei zake ziko very reasonable, kila mtu anaweza kuafford, lakini anaamua kwenda kwenye hoteli hiyo ambayo yeye tayari ana maslahi nayo.
Je, kwa upande wao baadhi ya wamiliki wa hoteli na migahawa hii wanalizungumziaje hili?
Hapa kwetu hatujawahi kupata malalamiko yoyote kama sehemu zingine, kwa sababu kila mmoja anaweza kupata chakula kulingana na uhitaji. Ndio maana kuna chakula cha shilingi 3,000, kuna shilingi 7,000, kuna shilingi 500.
Kwa asilimia nyingi zipo affordable kwa kila abiria. Ni kuanzia shilingi 1,000, 2,000, 3,000 mtu anapata chakula hadi 5,000. Mtu anapata kafondo, andazi, chai.
Madereva na wamiliki wa mabasi wanaodaiwa kuingia ubia na hoteli hizo kwa maslahi wanatoa neno.
Unajua sasa hivi vitu vimepanda bei, na kama hapa tunavyokuja na si bei wanauza ni ya kawaida sana. Sio mbaya.
Sidhani kama kuna mahala ambapo unaweza ukapata chakula kwenye hoteli chini ya shilingi 5,000. Shilingi 5,000 ni reasonable. Unapopanga safari lazima upange na matumizi. Sasa kama unafikiri ingekuwa rahisi labda ndio useme gari isimame mahala popote, iseme kila mtu aende kwa mantilia kale kwa chakula cha shilingi 3,000, 2,000. Ambapo pia ni ngumu sana kuangalia usalama wa chakula. Unajua unapeleka kwenye hoteli ambapo abiria watakula chakula, kitokea chochote yule mwenye hoteli anaweza akawajibishwa, tofauti na ungeruhusu abiria wakala sehemu yoyote.
Katika hili inabakia kuwa kupanga ni kuchagua, ule chipsi na kuku robo kwa 7,000 ama uishie kula biskuti na maji mpaka mwisho wa safari. Hapa ni eneo la Nala na hii ni moja ya sehemu ambapo madereva wa mabasi ya masafa marefu huwaleta abiria wao hapa kwa ajili ya kupata chakula. Joyce Mwakalinga, Azam News, Dodoma.